Men, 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 the Podcast.
Karibu kwenye sehemu ya pili ya mazungumzo yetu na Bwana Ng'winula.
Yep, you got it.
He's just being polite.
Naelekea kule.
You didn't got it.
What is wrong with you leo? Leo ndio siku ambayo naomba Nadia Mungu atuweke. Cause clearly either ulipoamka au mimi nilipolala. I don't know, man. I don't know. But somehow, someway kuna mmoja kati yetu inabidi aji reevaluate. Yeah.
It's the coffee you brought me this morning.
It must be the coffee. But yeah, karibu sana kwenye part 2 ya mazungumzo yetu ambayo tunaweza tukasema ni Ijue Sifuri Yako.
Mm.
Right? No, yes, zero.
Yes.
I told you guys I got this.
Yeah.
Ijue Sifuri Yako. So tuko na Ng'winula Kingamkono, lakini maarufu zaidi kama Unu, au anafahamika zaidi kama Unu, na ndio kila mtu anamuita hivyo. Na kama ulisikiza sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu, tulikuwa tunazungumzia story yake kwenye StartUp na Tunzaa na experience yake kwa mambo mawili. Moja, kuzungumzia ecosystem ya StartUp kwa sababu tunajua vijana wengi wapo huko na watu wengi wanajitafuta na watu wana amazing ideas na wanaamini wanaweza wakabadilisha dunia, lakini vile kuna aspect ya mental health is ambacho tunazungumzia hapa sasa, na hatuwezi kuwa very naive kuamini kwamba hii process haiwezi kuinvolve swala zima la afya ya akili, kwa sababu it's a struggle, it's a struggle, it's a journey na ina mambo mengi sana.
Mm.
So yeah, kama ukusikiliza sehemu ya kwanza au kutazama sehemu ya kwanza, please go back to our YouTube channel, check it out. It's at Men The Podcast on Twitter, Spotify, Audiomack, Good Pods na everywhere ambapo unasikiliza podcast yako. Pia it's on YouTube. So now this is the second part and we hope ni ya mwisho. If not, tutaenda kufanya hata part 3, whatever happens, but nadhani kwamba ni it's a very healthy conversations to have. Of course, Nadia has rejoined, our own resident psychologist, ni at Mind Matters TZ on Twitter and Instagram.
Yes.
There's the link kwenye bio. Moja kwa moja itakupeleka kwenye website yake, and then you can actually get to have a session with her.
Yeah.
And actually, Nadia, I want to start with a question na wewe, right?
Mm. Mm.
So najua we did an back in the days tulifanya conversation na it never got aired. Yeah, I think one of those first episodes tulifanya na somebody kuhusiana na story yake, kama unakumbuka. Alikuwa anazungumzia his journey na mambo ya kujaribu kuwa StartUp na nini na nini na vitu kama hivyo. For some strange reason we never got to air it. It's the whole it's me, it's not you kind of thing. Na hiyo hapa it was us, it's not him.
Yeah.
But then tukaja pia tukafanya mazungumzo na Zahoro pamoja na Jumanne Mtambalike, na wenyewe pia wakazungumza aspect ya StartUp.
Mm.
What I picked katika both of those conversation ambayo nita pivot kwenye conversation tufanya na Unu ni kwamba they were all saying safari sio rahisi kama ambavyo watu wanaidhani iwe.
Mm.
And again, it got back to ulichozungumza last time, ni kwamba a lot of time tuna glamorize au tunazungumzia the success, tunazungumzia the end product,
Yeah.
Mm-hmm.
tunakuona kwenye suit ukienda kwenye pitch deck, tunakuona Tunzaa is winning an award na vitu kama hivyo.
Mm.
Mm.
And a lot of the time hiyo ndio story ambayo watu wanasimulia, or that is the story ambayo watu wanaipata.
Mm.
Do you think, Nadia, it actually inadogosha ukubwa wa hii process kwa everybody think like they can actually do it? Na do you actually think the more people talk about the struggle itasaidia? Because for me, I feel like inaweza ikafanya vile kazi kama kuwatisha wengine to be involved in it.
Yeah.
Like, what's your take on that one?
Nahisi kupata ile balance. Kwa sababu nikiongelea tu the glamour, then naweza mie Nadia nilokaa nasikiliza nikaona mi sidhani mi nitaweza kutoboa, kwa sababu mi sinajijua, najua mapungufu yangu, najua changamoto nazozipitia. Na if we highlight more the challenges, then I can get discouraged. Kwamba changamoto ziko nyingi, kweli nitaweza? It might discourage. So kutafuta ile balance, kuongelea the successes, lakini basically sio not necessarily kuongelea hizi ndo changamoto tu, hizi ndo changamoto, but kuongelea successes na umefikaje kwenye hizo success. Na kama along the way ulipitia changamoto, then kuiongelea na umeitatuaje, au kitu gani kimekusaidia. Kusaidia kumpa mtu ile process, kwa sababu wote tutapitia changamoto tofauti, lakini ile process yako uliyotumia kutoka from that changamoto kufikia hatua uliyofikia ndio itamsaidia mwingine. Kwa sababu mimi naweza nikapitia changamoto tofauti, lakini nikatumia process yako ili
Mm. Mm.
Yeah.
kuovercome changamoto yangu ambayo sio lazima inafanana na ya kwako.
Jay-Z ana mstari wake anasema, Hov did that, so hopefully you won't have to go through that.
Through that, yes.
I knew you get it.
I never get it.
Yeah. But his essence ni kwamba I'm sharing my experience with you guys, so you don't have to go through what I went through to get here.
Eh?
It's like I'm setting up a blueprint.
Yeah. Yes. So now una roadmap, unajua hata kama, sio necessarily the same, lakini najua okay, alifanya 1 2 3 kumsaidia kupata solution, which then inaweza ikamsaidia. Lakini tukiongelea tu the glamour, inaweza ika discourage watu ambao wanapitia hizo changamoto, akaona okay, labda napitia hizo changamoto kwa sababu mimi sitoweza kutoboa. Right? So inamuonyesha kwamba wewe hutofika kwa sababu unapitia changamoto, hutofika wewe. Na ukiongelea tu changamoto, mtu anaweza akawa discouraged kufikiria, mi sidhani kama nina uwezo wa kukabiliana na hizi changamoto zote, so let me be safe, niendelee na employment, mshahara wangu kila mwezi naupata, maisha yanaenda.
I don't think
Because it's a big risk, Starting something, because you put your heart and soul and all your money and family, friends who are able to support you with time, energy, emotions.
It is.
So it takes a lot.
The stats ni kwamba you are most likely to fail. Yes, ndo statistics zinavyoonyesha kwamba startups nyingi, asilimia zaidi ya 90 na duniani kote, sio tu Tanzania, nyingi zina feli.
Na ni kuthubutu tu yani.
And the reason being,
The more you fail, you get up and try again. That's how wanatoboa.
But then you gotta know when to let go as well if it's not working.
Of course.
So two things. This is where I bring you in, Unu.
Naam.
One, why, kwa nini namba ya failure ni kubwa kuliko namba ambayo watu wana succeed kwenye startup? As in, this is from your own experience now, you're in the game, probably you know. That's one. Two, again, I know we talked about it kwenye sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili it's more like, so I always feel like there's always that, I feel like I'm one, whether it's an opportunity away from making it big. So at what point do you know kwamba, you know what, maybe this is not it? And I feel like those two things are not relate. So from your experience, what's the issue here?
Sawa. Kwanza asanteni kwa kunikaribisha mara ya pili. Wataweka subtitle kwamba
The rapper in you couldn't help it.
Yeah.
Yani.
Yeah.
Lakini kwanza naomba nianze kwa kuongea kitu kimoja. Maana ya mafanikio yanatofautiana kwa kila mtu.
Ooh, okay.
Hii ndo kitu cha msingi kwanza kukielewa. Kwa hata unaposema kufaulu au kufeli kutatofautiana pia. Kwa mtu mwingine inawezekana ameingia kwenye kufanya hizi startup au hizi biashara changa, lengo lake apate ugali wa kila siku.
Yeah.
Umenielewa? Kuna mwingine kaingia ugali wa kila siku sio tatizo. Chakula kipo na nini ni kila kitu, yeye tu labda ana nia ya kuwa mkubwa kuliko alivyo hivi sasa, kwamba bwana, yani nyumbani kila kitu kipo na nini, I want a challenge. Na zote ni sababu sawa, hakuna tatizo yoyote anayetaka kufanya.
Yeah.
Kuna mwingine anaingia cause it was something they can do.
Yeah.
Yani kwamba sio kwamba alikuwa na nia ya kutajirika, alikuwa na nia ya kusijui kupata chakula. Ni kitu ambacho amejijua tu, mimi ninakiweza, akaamua akakifanye. Along the way akagundua kwamba kumbe hii ndo startup, kumbe ndo niko kwenye startup. Hiko ni muhimu sana kukielewa, kwa sababu ukishajua mafanikio yanabadilika, kwa hata pa kuishia au pa kuendelea patabadilika.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuona mtu kwamba mbona jamaa wana kila kitu lakini they are not in the news, they are not making it big, hapigi kelele but they are earning. Yani na Tanzania ni moja kitu kinachosemwa sana, but Tanzania tunapenda the idea ya kuwa humble, but we are not humble.
That is true.
We are not. Na kitu kimoja ukitaka kujua we are not ni tabia yetu ya kusema unajua mimi ni humble kweli. No one humble says they are humble.
Yeah.
Which is okay. Kwa mtu kuna story ya kwamba mbona washikaji fulani, mbona na startup yao wapigi kelele wanafanya. It's okay. Lengo lao ndo hilo. Lengo lao lilikuwa hilo, kufanya earn, kupata earning na wana earn.
Piga kazi.
Mwingine startup yake inahitaji aizungumzie, aiongelee, aifanye nini ili ifanye nini ikue. Kwa hiyo kufeli na kufaulu na kwenyewe kutabadilika, kwa maana ya kwamba malengo yetu yanatofautiana. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu aliyekishika kitu ndo anakifahamu zaidi. Yeye ndo anajua ile pressure kati ya yeye na iko kitu alichokishika. Kinamuumiza kimuumizi, yeye ndo anafahamu zaidi. Kwa sababu hata matatizo inawezekana ni tatizo ni moja, lakini tunavyolipokea, tunavyoamua kulifanyia kazi tofauti. Kwa mwingine inawezekana kukosa hela kuna mvuruga asifanye hata kazi. Mwingine, yeah, this is just another Saturday. Yani na anakosa hela tangu ana miaka 6 7.
Kwa hiyo kukosa ukubwani.
Kwa hiyo it's not, yani so special.
Yeah.
Ila yeye huyo anayekosa kila siku akipata hela inaweza ikawa ndo tatizo kubwa kwake kuliko asipokuwa na hela.
Yeah.
Sijui kama unanielewa point yangu.
Perspectives, perspectives.
Umeelewa perspective.
Yeah.
Kwa it's the same issue.
Wow.
Sasa narudi kwamba swali lako,
Very philosophical by the way. Ila nimekuelewa vizuri sana.
umenielewa point yangu, eh?
Vizuri sana.
Kwa hiyo swali langu la kwanza, kwa nini lako la kwanza ulioniuliza, Bwana Baruti, kwamba kwa nini startup nyingi zinafeli?
Zinafeli. Yeah.
Kwa sababu ni kitu ambacho unaingia, mind you, kwanza vingi havijafanyika, ndo unajaribu mara ya kwanza. Hili tatizo tuliliona sisi Tunzaa, eh? Nililiona wakati nafanya gumzo, nililiona, niliwaambia last time wanaona elimu kwamba tunaingia sisi na product yetu, unagundua yani wewe unakuja na solution ya technology, wenzako hata umeme hawana, yani bado yani mko mbali sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapoingia kwenye kitu ambacho hukijui, huna sehemu, unajua ni rahisi sana kwenda mtandaoni ukaandika "how to make a movie in Tanzania", ukapata majibu mengi, lakini how to build a startup ya aina fulani ambayo sasa tuseme ndo unique idea yako in Tanzania, unaweza usipate majibu, kwa sababu hata ambao waliofanikiwa hawajaandika vitabu, wengi wao hawana maandishi na nini, kwa pa kuanzia tu unaweza usifanye nini, usipajue.
Utapata majibu. Yeah.
Sasa ndo hiyo biashara unaingia, mitaji haitoshi, huo ndo ukweli, especially kwa Mtanzania, mitaji hakuna au haitoshi iliyopo, cha kwanza. So tayari you are likely to fail. Cha pili, black tax.
Yeah.
Black tax kwa msiofahamu ni ile ya mjomba kameza shoka, tuma hiki tuma hiki. Ndio ukweli, ndio jamii yetu ilivyo, lakini hicho hicho ambacho kinainua jamii yetu muda mwingine kinaweza kawa ni sababu ya kufanya nini, kukushusha, sababu kidogo unachokipata tuma huku tuma huku tuma huku, sio tatizo, lakini kama una linakuwa tatizo.
Kinakukandamiza pia.
Na naongelea perspective ya Tanzania, siongelei ya nje.
Yeah. Yeah, of course, of course.
Na kingine unaingia katika hizi especially tech startup nyingi zina encourage kutumia mitandao, kutumia simu, kutumia kompyuta. Turudi kwenye namba. Namba zinasemaje? Katika asilimia milioni 60 na ushe, wangapi actively wanatumia kompyuta? Usiseme nusu ya Tanzania wakati Michael Baruti ana device nne peke yake. Anaweza akatumia simu, akatumia kompyuta, akatumia tablet, akifika nyumbani ana TV na connect internet.
Laptop, tablet.
Devices zinaongezeka.
Inawezekana hiyo tablet ni ya mtoto wake, sio hata yani, it's true, it's very true.
Exactly, so ya kwake. Yeah.
Yeah.
Umeelewa?
Wow.
Kwa hiyo namba hata wateja unaowalenga inashuka kwa
It's probably skewed, yeah.
Yeah.
Tanzania. Saa mengine anakuja tu kama changamoto za matumizi ya fedha kwenye mitandao. Gharama ikiwa kubwa watu wanapunguza kufanya nini? Kununua. Ukimchukua mtu huyo Mtanzania na mwingine umri sawa, wote na miaka 20, mmoja akasema mimi nitapita njia ya benki. Rahisi kupata mentors benki. Well, so many bankers have gone through our economy. Wengi sana, rahisi sana kupata mentor. Niambie una mentors wangapi wa kwenye startup ambao kweli huyu kapitia ile njia anaweza akakuguide. So you see risk ya wewe kukwama ni kubwa sana kuliko kutoboa.
Kuliko kutoboa.
Tukienda sasa nje ya Tanzania. Nje ya Tanzania, yani ukienda sasa huko duniani, kwa nini startup kubwa yani najua sababu wengi watasema pesa hamna. Kuna proof zinaonekana watu wana raise mpaka $200 million, startup zinafeli. Umenielewa? Umeelewa? Sijui kuna yani issue unaweza ukasema kwa Tanzania ni mtaji sahihi. Nje ya Tanzania kuna startup, hata leo asubuhi nilikuwa nasoma habari, kuna baadhi ya startups tuzitaje wame raise zaidi ya milioni 100 dola ya Kimarekani, lakini startup imefanya nini?
Imefeli.
Imekufa. Na inaweza ikafa sio kwa sababu hela haitoshi. Unafika point unagundua soko, yani huna product market fit. Yani bidhaa umetengeneza, timu unayo, watu unawalipa kila kitu, lakini bidhaa yako imefika kikomo, haisogei zaidi ya hapo.
Haipiki.
Unanielewa? Sijui mna reinvent, mnabadilisha, mnafanya nini? Kwa hiyo risk ni kubwa kwa sababu unafanya kitu kipya na hujui sokoni kitapokelewa vipi. Na we are creatures of habit.
Yeah.
Binadamu. Watu ni wagumu sana kuhama kutoka kwenye vitu walivyovizoea, yani kama cash society wapeleke wawe sijui digital, cashless.
Cashless, yeah.
Sio rahisi, inawezekana lakini nini, sio rahisi. Hizo na sababu kadha wa kadha inaweza ikapelekea startup kufanya nini, kufeli.
Wow. Let me ask you a bit of a personal question, and feel free to answer or not to answer. Have you ever gotten to the point where you felt like you are being depressed on your journey?
Kwenye yes, yeah.
Journey, yeah.
Yes, yeah.
Can you talk to us about it?
You want me to cry on your show?
Cry.
By the way, we encourage.
I have a tissue box.
Tissue, tissue, tissue.
We like it when people cry.
Especially men, especially men.
Yeah. Hey, well, ni nyingi kwa sababu ni nyingine bado zinaendelea kutokea. Kwa hata siwezi nikasema kwamba zimeisha hizo moment kwa sababu Inafika point umebuild product yako, inafanya kazi, kila kitu, yani unaona kabisa if I get to that point nikifanya moja mbili nitafika, lakini umefika kikomo. Mfano Gumzo tuli struggle sana na fundraising kipindi kile, na nazungumzia 2014 hivi 15, Instagram ndo inaanza kushika moto. Kila sehemu tulipokuwa tunajaribu kupata funds hatukuweza kupata, yani Tanzania kote tumeshiriki so many events za pitching na nini, na nakumbuka idea yetu tulikuwa tunaambiwa ni swali moja lilikuwa linaulizwa sana, inasaidiaje watu wa kwenye, ilikuwa natumia hyper marginalized communities. It's the first time I heard this term kipindi hicho.
Hyper marginalized community.
Yes, moja, sikumbuki nani, ila moja wa mnakuwa organize pitching competition, kuna majaji pale akauliza, sasa hii product yako inasaidia vipi hyper marginalized societies?
Yeah.
And my question was, what are hyper marginalized?
Yeah.
Sikuwahi kusikia kana maanisha zile, yani kama kijijini na nini.
Yeah.
And honestly mimi jibu langu lilikuwa ni kwamba sio kila bidhaa unaitengeneza ni kwa ajili ya kundi,
Yeah. That.
Zote hizo, yeah.
yani sio lazima ikatumike kijijini.
Yeah.
Yani ya Instagram leo tunauliza hilo swali, Clubhouse tunauliza hilo swali, Twitter Space jana tumeona nini, baadhi ya hadi marais wanaitumia, inasaidiaje
Mm. Yeah. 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 William Ruto. Yeah. Yeah.
Yeah.
marginalized nini community.
Community.
So all the struggle that we went through na Gumzo, nakumbuka tulikuwa tunahangaika hata kuweza kulipia seva kwa mfano, na siongelee tu personal kwa sababu ikifika point uweze kulipia seva ujue chakula pia hatuli.
Yeah.
Mind you, sio tu kwamba yani unafikiria upande ulifika, it was like a time. Sasa the reason sipendi kuongelea hizi story kwa sababu naepuka kwamba nilianza na mchele mmoja, sasa hivi nina migahawa dunia nzima. Na
Stories za
Motivational speaker.
yes, yeah, na niko careful kwa sababu sitaki pia kuonyesha watu kwamba struggle ni njia pekee ambayo umefanya nini, umepitia.
Abunuwasi. It's not.
But then this is your truth.
Yes, this is my truth. Yeah, so najaribu kuchagua maneno sahihi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kwa Tanzania matatizo sio kitu special. I know wote tunapata. Yes, yani mimi nikija kwako nikakwambia bwana Nadia, mimi na and which congratulations for being a therapist, because I can't imagine mimi mtu anakuja kwa therapy, bwana na tatizo moja mbili, unishindi mimi.
Yeah.
Bana,
So congratulations.
Tanzania ni mtu ambao ukimwambia I say.
Mimi ningekuwa nashindana na wagonjwa.
No, I'm telling you. Tanzania mtu anaambia I say, jana nimepigika, nimetembea kutoka Mbuni mpaka Sansa. Nakwambia achana na hiyo.
Kaka.
Let me tell you something.
Kaka, kuna siku nilitembea kutoka Mwenge mpaka Tegeta.
Mpaka Tegeta ana compete.
Acha sijui nilifikaje.
Kwa hiyo najitahidi sana, yani ninapokuwa nazungumza na watu isiwe na engo yangu inatokea kwenye matatizo, kwa sababu yani matatizo tu hatushindwani nchi, kila mtu tunayo.
Wote tunayo.
Yeah.
So lakini ni muhimu kukwambia kwamba ilifika point, yani Gumzo, you have a meeting, right? And you have to be kwenye hiyo meeting. Huna nauli ya kwenda kwenye kikao. Sijui kama unanielewa yani. Na sisi tulikuwa tunakaa Kigamboni, mimi na jamaa nilikuwa nafanya nao kazi na timu.
Na hapo umeacha kazi ulikuwa umeajiriwa to do this.
Yes. Yeah. Na ndo yani like I can say, kwa sababu mimi nilipata kazi nilipomaliza tu shule. Kwa ndo kwa mara yangu ya kwanza, he, kumbe ukiwa una kazi ndo kuko hivi. Yani ndo ile realization kwamba yo
Hiyo ndo landscape.
Shit is real.
yani mental alikuwa wapi kuna amemkausha kwanza. Lakini looking at it today,
Yeah.
Yeah.
and this is why it's very interesting. Most of those lessons are what keeping Tunzaa alive leo. Kwa sababu I've walked that path. I know how to fail. I know, yani nimefeli vipi, nimefeli wapi.
Yeah.
Kwa kuna dalili nikiiona, I see it 6 months ahead. If we don't take care of this problem right now, tutakuwepo hapa. Na sio kwa sababu ninatabiri, kwa sababu I simply lived that life before. So yes, there have been so many episodes ambazo you're like, yo, why am I even doing this? Why, yani why am I, yeah, is it worth it?
Is it worth it?
Why am I cursed with this dream? Yani unaanza kuona sasa kwamba yani kwa nini nisingekuwa tu yani na very moderate dream tu kwamba yo just, kafanye kazi 9 to 5, which is totally okay.
Si mwisho wa mwezi pata mshahara wako, yeah.
Yeah.
The easiest way ya kupiga hela ni kupata ajira.
Ajira.
Ila kupata ajira sio rahisi.
Yes, na to keep it sio rahisi, maana kuna changamoto zake humo.
Na pia sio rahisi, ziko nyingi sana.
Yeah.
So for me that was the time ya Gumzo, kwa sababu pale utu uzima nondo unaingia sasa. Yani miaka 25 kwenda 26, kwa unaanza kugundua ha, kuna demand hizi, kunafanya vitu hivi, unafanya hivi. Na mimi it took me yani kujiambia mwenyewe ukweli. This is why I insist kwamba lazima ufanye yani ujireview mwenyewe, ujitazame mwenyewe bwana.
Mzee, you have done your best, take it easy, pumzika. Sio kwamba umefeli, you have also gained a lot, kwa sababu I can tell you a thousand things about how I met sijui head of sijui Facebook nini, mpaka akatupa support, wakatufanya nini nafanya nini, and it's so easy kung'ang'ania kwa sababu in your head you have painted this perfect picture kwamba nitatoka hapa, nitaenda hapa, nitaenda pale, lakini unakumbuka mazungumzo yetu ya mwisho, vitu havioani.
You've learned.
Kwa kwangu mimi ilinichukua mwenyewe kukaa nikasema, mzee, here umefanya hiki kitu kwa mwaka mzima, hiki ndo ulichokifanya, hiki ndo ulikuwa ukijui, kwa sababu kuna vitu vingine nilikuwa sivijui nikavipick. Kwa hiyo nilikaa nikatafakari, nikarealize, hapa I can continue with this, lakini the struggle itakuumiza zaidi. Ndo nikaamua kwamba hebu ngoja kwanza nitulie na exciting ideas, niingie kwenye service nini industry ya kwamba nihudumie watu ili waweze kulipa, ili uwe na cash flow tu ya kuweza sijui kulipa umeme, kulipia maji, kulipa chakula na kufanya nini na kuweza kuishi. So to me that was one of the, like I could say, the darkest and like very interesting periods, kwa sababu it involved realizing kwamba you are not all that, unajua, eh? And this is the most difficult thing, kujijua wewe kama binadamu kwamba yes, you are smart, unafaulu, you are the gifted kid.
Especially kama all your life people have been telling you you're very smart. Yani maisha yako yote you are smart, unafaulu, nini? You're the gifted kid, like yani,
Yes.
Yeah.
Yani your path sio ngumu kivile ukilinganisha na ingine.
and it's watu wanakuwa na expectation of you. Yani watu wanakuwa na a lot of expectations na wewe kwamba you will be successful.
Yes, yeah.
Yeah.
Yes.
Yani there is no way hautatoboa.
Sasa
And you have high expectations of yourself.
it's important to have them, lakini pia ni muhimu zaidi kuwa na realistic expectations kuhusu, kwa sababu unapokuwa tuna high expectations, it's so easy to blame on the environment and say kwamba unajua sisi startup yetu haikui kwa sababu Bongo hamna sera.
Yeah, which is important. Well, yes. Because of
Yeah, but nobody stopped you kwenda Marekani. You know what I mean? Yeah, there are ways you can do, uka apply sijui chuo nini ukaenda Marekani. So you can't really say kwamba if you understand ku build startup yako Tanzania ni changamoto, and this is something that you really believe in your heart kwamba lazima kifanyike, hamna mtu aliyekuzuia pia kuhama nchi.
yeah.
Hata uraia ukiamua unaweza ukahama if you want.
If you want.
Yeah, it takes some time, ni process ndefu, sijui unanielewa.
Yeah. Nakuelewa.
So to me it was that like self reflection, and nikagundua kwamba bwana hapa Unu ndo sasa mimi naongea na mimi bwana, hapa Unu moja mbili tatu huwezi kuendelea.
Do you think there is a, for the new ones that are coming up now, you having done this for a while now, and now you're literally on the point like you've experienced it.
Yeah.
Na neno lako lina uzito. Waga nasema kwamba I think we're talking outside, kama ushakutana na watu wazima ambao yani they lose nothing by telling you the truth, and then you deal with it how you
Yeah, we talked about Yes.
Yeah, unapambana.
want to deal with it.
Yeah.
Yani yeye anakuambia ukweli.
Yeah, nakwambia ukweli ulivyo.
Yeah, whatever you do with it is up to you now.
Whether mind whatever you do is up to you.
Ya kwako.
Yeah. So for the ones ambao who are upcoming na bado wana aspire, do you think they are in touch with the realities of this thing kwamba this is the journey? Now again, hatuzungumzii kuonyesha kwamba matatizo ni dili, lakini you'd rather watu wajue kwamba it's also it's not as easy as waking up, nitoke nivae viatu, nitoke niende nje. You know, yani, yeah, Rome wasn't
Rome wasn't built in a day.
Yes, yeah.
built in a day. Do you think they understand that concept?
Kwa ambao nimezungumza nao na sio wengi, na niko open, wengi wananifuata kwenye mitandao ya kijamii, bro unaweza kufanya, and utaratibu wangu mimi mtu yote akitaka kuongea na mimi nampa link, set up a meeting.
Yeah.
This is my first determinant if you're serious or not.
Let's talk. Yeah.
Some of them wanna show up kwenye vikao on time, wengine they never show up, which to me is okay, wala sito blame, it's just changamoto, I don't know what happened to you.
Yeah.
Yeah.
But na niliozungumza nao sasa, au baadhi wapo ambao wanakusikiliza, kwa sababu inaanza na yeye kukwambia ukweli. Hujui biashara yake, hamjawahi kuonana, ndo anakwambia. Kwa wengi kuna baadhi nilizungumza nao, anakuelesha biashara yake, unamsikiliza. Naambia tu mdogo wangu, hapa una biashara. Na bahati mbaya mimi niko blunt. Nimejaribu, but I decided, yani siwezi, sina namna nyingine ya kumwambia
No sugar coating.
You're
mtu.
It is what it is.
still working on it.
Yes, yeah, I'm still working on it. Kwa hiyo namwambia mdogo wangu, na nakwambia kwa nini hautotoboa, kwa sababu nimefanya kitu kama hiki na nimefanya muda huu na huu, lakini pengine ukibadilisha, kwa sababu mimi nilikosea nilivyofanya hivi hivi na hivi, kama unaweza ukacover hivyo vitu, it could work out for you, kwa sababu sio wote ambao unaambia hivyo. Wapo wengine ambao say, yo, This is a great idea. Unakuta amna kashafanya vitu vingi, lakini labda haja set up labda usajili wa kampuni na nini, kwa ni kumuelewesha tu. So kama umemaliza hapa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Mengine makosa mimi nayafanya bado mimi mwenyewe.
Yeah.
Nitakwambia mfano mmoja wapo ni kwenye kupata rasilimali watu. Human resource, watu wa kufanya nao kazi. Ni kitu ambacho mimi binafsi na changamoto nacho, kwa sababu naamini katika watu. Yani mimi ni wewe, yani ukiniambia you are good at something sijui ni na nini, I don't even like need for you to prove it to me.
You take my word for it.
I take your word for it, kwa sababu najua tutafanya kazi pamoja tu. So kama if you said you're good, tutajua tu uzuri wa
Yeah.
Yeah.
kazi yetu 2 weeks maximum tunajua chai au sio chai.
You know.
Yeah.
Na moja changamoto kubwa ambayo nilikuwa nayo ni kutokuelewa. Kwa mfano nilikwambia wiki iliyopita kwamba nimeamua kutumia Kiswahili kwenye nini?
Yeah, I was gonna get to that, yeah.
Yes, kwenye utendaji wa kazi wa kila siku. Ni kwa sababu tukaa tu ofisini nikasema tunachoshana na Vingereza. Yeah, unanielewa? Kwa sababu unamwelekeza mtu anakwambia amekuelewa, afu baadaye anafanya tofauti. So mimi yani imetokea so mara moja so mara mbili. Yeah.
Nakuelewa.
Na sisemi kwamba no, these are very smart people. Unaongea naye, yani smart in a sense kwamba yani above average.
Yeah.
Yeah. Kwa sisi Tanzania tunasema amefaulu chuo sijui nini kasoma, so I would expect mtu alimaliza chuo yuko privileged, yeah?
Una upeo.
At least comprehension level iwepo, ufahamu, yeah.
Iwepo. Sasa katika kuzungumza unamwambia mtu fanya hiki, fanya hiki, unamwekea maandishi, matokeo tofauti, matokeo tofauti. Lectures zinakuwa nyingi, unaelekeza watu hawarudi. Nikasema hivi tunaelewana kweli humu ndani? Yani sijui unanielewa. Yani hivi tunaelewana ninachokizungumza mimi?
Yeah.
Kwa sababu wewe unaweza kuongea kauli ya Kiingereza, ukaburuza ukaona kama mtu anamuelewa, lakini ushai kujaribu kusikiza hizi ngoma za Jay-Z na baadhi ya washikaji zako, alafu unagundua ndo maana hawamkubali.
Yeah. Yeah. Yeah, you get it.
Yani hawamuelewi.
It goes over their heads. It goes over their head.
Yes, ndo maana hawamkubali. And then mimi nikaambia ofisini, bwana, mimi nataka tufanye jaribio, tuongee Kiswahili tu kwenye kazi yetu, whether unatuma barua pepe, unawasiliana, kwa sababu namba zetu zinaonyesha 90% ya watumiaji wetu wamechagua Kiswahili.
Hawakubali, yes.
Michael, huwezi ukaamini, hata mimi stress imepungua.
Wow.
Just lectures.
Kuswitch to, yeah, like kuswitch to lugha. And I was like, yo, this is a hack. Yani all these years unahangaika.
Simple.
Alafu sasa kinachochekesha,
Simple.
Yeah.
unakutana labda sometimes labda na wadau, labda partners nini, au labda watu wengine mnafanya nao kazi, wote ni Watanzania, and somehow unakuta email thread, email 30 zimeenda, watu hawamuelewani. Yani unaona kabisa, hawa washikaji vipi, mbona wanatufanyia maksudi? Tukianza kuandika kwa Kiswahili, he,
Vitu
Email mbili
ta ta ta
vinaenda.
tatu.
ta ta ta, wanakujibu Kiingereza, lakini najua kabisa comprehension imetick vizuri.
Is high.
Yeah.
So ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakwambia vitu ambavyo na struggle navyo. So swali nalojiuliza, okay, founders wangapi leo wa Tanzania itachukua miaka 10 kujua kitu kama hiki?
I wanna, so one of, yeah.
Yeah. Unajua I was laughing kwa sababu I lecture.
That's what's gonna be my
Si ndio? And
Yeah.
question, yeah.
I teach kwa sababu shule, university language of instruction Kiingereza. So mimi nafundisha kwa Kizungu. Niulize maswali, wanafunzi wanajibu vitu. I'm like, nyie mnanisikiliza au hamnisikiliza? Yaani kuna nini? So I made it a point, nikiongea nitasema English point, nitaisema na kwa Kiswahili. Nitatoa mfano kwa English. Nimejiongezea kazi lakini I mean I love doing it.
Yes, yeah.
Na nitatoa hiyo hiyo mfano huo kwa Kiswahili. Alafu sasa nikikuuliza maswali naambia munijibu kote kote. Tumia English, tumia Kiswahili. I'm like, my students are smart.
Yes.
Lakini tunakaa hapa tunaongeleshana Kiingereza, napewa majibu ambayo sielewi. I'm like, nyinyi unatafuta nini chuo? Hapo mnasoma medicine.
Yeah.
Hapo nyinyi mnanijibu hivi kweli? I'm like, what the hell? But it's just language.
Yeah.
Na ukiangalia majority of us tukisoma government school, vidudu primary Kiswahili language of instruction.
Na
Secondary tunaanza kidogo English. Where akili ishafuma. You are teaching us English at secondary school. Kwa hiyo unategemea mimi itakuwa my language of thinking and naniliu.
And also, so it's okay.
sorry, one second.
Yeah.
Hiyo hiyo tu point yako hapo Nadia. Sijui kwa mnaosikiliza mnakumbuka Kiingereza primary mlikuwa mnasoma kwa Kiswahili. Do you remember that?
Yes.
Mnasoma Kiswahili?
Yes, yes.
Hii ni fact, yani siongei kama utani.
No, the schools, mimi
Haya sasa.
Yes, yani unasoma Kiingereza kwa Kiswahili.
nakuelewa. Yaani mwalimu anafundisha Kiingereza, alafu ili uelewe lazima aongee Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Haya sasa. Alafu unafika chuo unapigiwa English 2.
English mwanzo mwisho.
So una set up for failure. What is this?
Which also is going to be my question, because I feel like these are the As much as issue tunazungumzia, lakini nadhani ni chanzo cha matatizo ya afya ya akili kwa wengi, kwa sababu kwenye kazi unaoifanya wewe, startup na vitu kama hivyo, notion na from outside looking in, notion ya watu kwamba lazima uweze kujua kuongea Kiingereza, lazima ujimudu kwa namna fulani na vitu kama. So probably kuna watu ambao wanajimudu kweli kweli na wanaweza kufanya an amazing work, lakini kwa sababu ya language barrier mtu anaona I don't think I can pull this.
Wana
Hiyo moja.
Yeah.
Pili, ni ukweli ambao uko wazi. Tunaishi katika nchi ambayo kama unajimudu Kiingereza tuna assume unatoka kwenye certain background. And I understand it, kwa sababu mara nyingi mpaka ukipelekwa uweze kujimudu Kiingereza, wengi ni kama umepelekwa katika aina fulani ya shule.
yeah.
Na kama umepelekwa kwenye aina fulani ya shule, maana yake kuna eneo fulani ya aina fulani ya uwezo ambao upo kwenu.
Kuna privilege, yeah, fulani, yeah.
Kuna privilege sana ambayo mimi naambia tumesoma bunge shule, tumesoma Kiswahili mpaka darasa la 7, basi tu nilikuwa napenda muziki na kusoma novels na nini na nini, ikasaidia kujenga hiyo confidence. Lakini even the fact kwamba nilikuwa exposed kwenye hizo novels na hizo, it was the yani now that I think about it,
It's also a privilege.
Yeah.
zamani nilikuwa napambana sana, namna nimesoma hizo shule, but I'm like, Michael, ulikuwa ukirudi nyumbani at least baba yako ana novels anazo pale, at least kaka yako dada yako kuna maneno mawili matatu anakupa, at least mlikuwa mnakuangalia movie fulani.
Shule tulikuwa tunasoma Bunge kwa miaka ambayo sisi tulikuwa tunasoma.
Yeah.
Mimi nimekuja kugundua baada ya kuwa napiga story na watu, naambia mimi nimesoma Bunge, anakwambia wewe unapenda sifa. Sasa ushangaa, yeye ni kweli, nikamwambia mbona shule ya serikali tu mzee wangu, lakini ukirudi nyuma ni tulikuwa pia exposed kwa watu ambao wako na privilege.
And it's true. It is true. I get it. Lakini you understand?
Kwa mfano mimi comic books nimesoma shule wakati niko primary.
Yes. Thank you.
Sijawahi kununua comic book mimi mpaka nimekuwa mtu mzima. Zilikuwa nazipataje?
Yeah.
Wanafunzi wenzangu.
Na vile vile ile shule ya msingi ilivyokuwa, you have a mix ya watu waliopigika, and then kuna wale asili ya Kihindi wengi walikuwa wanakuja pale wa downtown na nini na nini, ambao wenzetu kidogo walikuwa wanajimudu, kuna a little bit of exposure. Na of course pia kuna wapo ambao tulikuwa tunasoma nao pia walikuwa wakishua ambao walikuwa wanajimudu, yani wakirudi nyumbani wana kichabango. Kwa hiyo you have, now that I look at it, it was a privilege kwa sababu kulikuwa kuna exposure fulani ambayo ilikuwa inapata ukilinganisha na mtu amesoma labda shule ya msingi Madenge ambao probably hawakuwa na hiyo privilege, right?
Yeah. Yeah.
Now which brings me back to my point na kwamba ukiangalia setup hizi settings zote zilizopo, kwa hiyo kuna notion iliyopo kwamba for you to make it kwenye isha startup lazima umetoka katika a certain background. Have you ever faced those challenges for you?
This is why my first point ya leo ilikuwa muhimu sana. When you say to make it, kwa definition ya nani?
Yes. It's very subjective.
Okay, let me put it that way. Look, again, nataka nitetee hoja yangu kwamba again, outside looking in, for Tunzaa kufika ilipofika, kuweza kuisustain how you've sustained it, you have staff unalipa na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
For a lot, na ukiangalia 90% umetuambia wenye startups zina fail, hazifiki katika stage iliyopo wewe. Probably wewe una gauge yako ya mafanikio as a person, which is okay. Lakini probably from outside looking in, you're like, you know what? Na the fact kwamba watu wanakufuata, it's like, you know what, katika seko yetu, it's like, kwa mfano mimi bado nina ndoto na podcast yetu hii, we feel like it's not even where it's supposed to be.
Yes.
Yes, yes.
Lakini kuna watu they are looking at us, they're like, oh my God, you guys, you've made it.
I wish I could get there.
I wish I could get there.
Yeah.
Yeah.
Lakini sisi tunajua the struggles ambazo tunazopitia kuweza kurusha,
Our goal, our vision.
Yes, yeah.
you know what I mean?
I got you, yeah.
Sasa in that context now, do you feel like now you're part of what we're you know what, you've made it because assumption is you've come from this background na nini na nini na nini?
Yes, yeah. Yeah. I told my friends, watu wakiassume mimi mtoto wa kishua, I'm riding the wave, bro.
Fresh it.
It's not my problem.
You know your truth.
Alafu kaiongea kishua, I'm riding the wave, bro.
Kishua, yeah, I'm riding the wave. Lakini wanaambia pia ni branding. Yeah, tulikuwa tunaongea yes, ni branding. Tulikuwa tunaongea topic ya propaganda kabla tujaanza.
Yeah.
Wewe unavyojiweka. Cha kwanza kama nilivyosema awali, ngumu kutoboa kwenye startups kwa sababu bado hatuna stories za kutosha ambazo sisi tunaweza tukazitumia kama mifano ndani ya Tanzania. Bado hatuna za kutosha. Zipo, lakini tunahitaji nyingi zaidi ambazo zinatokea engo tofauti tofauti. Sawa. Kujua Kiingereza, kuwa na hizi privilege na nini, sijui chochote hicho kinasaidia, kwa sababu ili ufanikiwe unahitaji kuconnect na dunia sasa hiyo ambayo wao kwenye startups wamefanya nini? Wamefanikiwa. Inasaidia. Lakini hebu tuangalie sasa, turudi nyuma kidogo. Tunapozungumzia startup maana yake nini? Si biashara kwanza, si biashara changa.
Yeah.
Kwa urahisi zaidi.
Yes, kwa urahisi zaidi.
Na napenda kusisitiza kwenye unda, uza, yani build, sell, repeat. Mimi nikiomba ushauri, wewe build kwanza. Kama nyinyi labda podcast yenu mli build kwanza, mkwanza na kuuza kwanza.
We're still building, by the way.
You're still building.
We're still building.
Yeah.
Yes.
Yani ukiniuliza mimi ndasema bado kwenye stage ya kubuild.
We are building.
Yeah.
You're building still.
We're building.
Kwa kuna swala sijui la brand, logo, sijui na nini na nini, mpaka to be able to get to this spot ulipofikia.
Yeah.
Na hii bwana, haijalishi unajua Kiingereza, haijalishi mtoto wa kishua, inasaidia ukiwa mtoto wa kishua kwamba una at least, yani wewe kuna, you can make more mistakes. Unajua ukiwa na, yes, ukiwa na 100,000 tu.
You have a safety net.
Oh, wow.
Yes, yani limit yako ya kufanya makosa inakuwa, yani wewe yani una uzio mdogo wa kufanya makosa.
Well, ukadondoka ukabounce. It's wider.
Yani you can make maximum 2 mistakes and you're out.
Anacheka kwa sababu ulichoongea so relatable. I was having a conversation with my friend 2 weeks ago before we did the part one. Tulikuwa tunaongea about, so we were talking about some of our friends. Jamaa kama, you know what, Michael, yani wewe growing up you knew you only had one shot in life. Like growing up you knew. That is why for all the things that you've done ulikuwa unajua yani you cannot afford kufeli shule.
Yes.
Yani every now and then unaweza ukafeli somo lakini sio kufeli shule.
Yep.
Yani you knew you had to graduate from 4, you have to pass from 6 usifeli, chuo you have to graduate, kwa sababu ungefeli you had no idea nyumbani ingetokea nini. Akaambia same as me. Lakini tulikuwa tuna washikaji ambao tumesema nao ambao ni watoto wa kishua. Alisoma FM mwezi mmoja akasema, I don't wanna do this, I don't think this is for me.
Hey.
Kaenda Australia akapiga kozi moja akasema, ah, no, let me go back home nifanye biashara nyumbani kama 6 months wakati najitafuta.
This is not my thing.
Like you said, you can actually afford to make
Privilege, yeah.
Kufanya makosa mengi zaidi.
makosa mengi zaidi. It's true.
Exactly.
Haimaanishi kwamba ukitoka kwenye pesa utafanikiwa haraka au ukitoka kwenye shida utatumia muda mrefu.
True.
Muda mrefu, yeah.
Fika.
Sasa kwenye startup, kwa sababu vitu vingi unavyovifanya huna majibu navyo bado, unajaribu bwana hiki kitatiki kitafanya. So una jukumu wewe ukitaka kufanikiwa kama mwanzilishi, yani idadi yako ya makosa ambayo anaweza akafunga biashara yako, yani kama unaweza yapunguze. Umenielewa? Sijui si, bila kufanya makosa ujifunzi, ila kuna makosa fulani ukifanya, that's it, you are done for good.
Yanaweza, yeah.
Hutaweza tena kufanya nini, kurecover au kurudi. Hiyo ndo tofauti kubwa, na ndo maana ingekuwa tu pesa peke yake ndo sababu, vijana wangapi ambao wana huo uwezo wa kifedha hawana startups?
Ah, yeah. Yeah.
Wangeshazibuild zingekuwa successful. Vijana wangapi ambao wametoka katika pesa, wame set up startups zao hazijafika walipotaka kufika.
As you succeed. Yeah.
Kwa hiyo unaanza kugundua kwamba hela peke yake sio issue, kwa sababu kwenye kujenga pale pale ndo kuna mtihani. Unaweza ukawa na hela ya kutosha, usijue jinsi ya kusimamia mafundi watakao kujengea product yako. Umenielewa? Sijui. Unaweza ukawa na pesa ya kutosha, lakini ile ego ya mwanzilishi ile, no, mimi nataka hii ndo idea. Unajua kama farasi wakimtaka farasi wanamwekea ile nini,
Yes.
Yeah.
akigeuka huku aone au
Akiwa anashindana pa yani ya focus kwenda mbele
Blinders.
ndo hata hatamu ndo ni hatamu ndo au hatamu, sijui wasema hatamu, lakini wanamwekea hivi farasi ili asipoteze
tunamwekea blinders kwa Kiswahili. Yeah.
Yeah.
focus yani. Sasa ile focus yako kama mwanzilishi ukiwa umekosea wewe, sasa boss kasema bwana, wewe unanipa hela, mimi unanipa hela ili nifanye unachokitaka. Hata ukikosea umeniambia mimi ndo boss, mimi nitafanya unachokitaka. Unashangaa umemaliza ku build product, hamna mtu anatumia. Kwa kuna mambo mengi sana ya kufanya hata kabla hujaunda product. Mfano ni kwa ambaye sasa anasikiliza labda bana mimi nafikiria nianzie wapi.
Ah.
Wazo sio kila kitu, wazo zuri ni muhimu. Sio kila kitu, sababu wazo pia yanabadilika. Kwa usiwe rigid kwamba mi idea yangu ndo hii, nikikwambia version ambavyo Tunzaa imebadilika mpaka tulipofikia hapa, it's unbelievable, nisha dump ideas nyingi. Kwa hiyo cha msingi wazo kuwa nalo, lakini kazungumze na watu unaotaka watumie hilo nini bidhaa yako.
Human centered design.
Exactly. Nenda mtaani, nenda kazungumze na watu. We in the process piga picha, fanya PR, itakusaidia content, lakini si relevant. So, yes.
Yeah, kweli you're blunt.
Unanielewa?
It's true.
Yeah. Yes.
It's very blunt.
Sometimes you just,
Yeah.
Yeah.
Zungumza na watu.
yeah.
Unapozungumza na watu, epuka kuambia unajua tatizo lao wa Tanzania, hivi vitu havielewi, hii ukifanya hivi na hivi. Sawa, tuvielewi, fanya basi unavyotaka.
Hey.
Yeah, Watanzania.
Mwisho wa siku you want us to use it.
Yes, unajua sasa ni passive aggressive. Eh?
Yeah.
Very.
Yeah, wengi wetu. Yes, yeah, yeah, egoistic afu, yeah, yes.
We are very egoistic. Yeah, you don't make me look dumb. I might not say I don't like it, but I'll show you that I don't like it.
I'll show you I don't like it.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukizungumza na watumiaji wako, epuka sana kuwa direct kwamba no, mimi nataka wazo hivi. Ukishaona soko halitaki, soko halidanganyi, vitu vyote vitaongea uongo. Binadamu tunadanganya. Soko, the market never lies. Haliwezi kukudanganya hata siku moja. Watu wakikwambia bwana, hili wazo sidhani kama nalihitaji, hii bei kubwa, hiki mimi nafanya hivi, hiki nafanya hivi, wasikilize.
Wasikilize.
Alafu anza kuunda kutokana na zile feedback. Sio lazima kila feedback uchukue, lakini anza kuzifanya nini, kuzichuja. Sasa hapo unahitaji kuwa na kasi kati ya kutengeneza, yani ukipata wazo, hem tutengeneze tulitest kwa urahisi na kwa haraka zaidi, ili hata ikifeli tumetumia resource nini.
Ati Bongo tunaita user test.
Yes, user test.
You gotta do that. You gotta user test, yeah.
Yes. Na zinabidi ziwe kwa haraka na kwa gharama ndogo sana, ili ukishajua kwamba ili wazo haliende mbali.
Rapid, yeah.
So unatumia miezi 6 kuunda sijui feature mpya nini, mnaongea na, and then by the time unaleta sokoni it's not working, then unaanza kutumia hela nyingi, unaimarket, haitakusaidia.
It's not.
Kwa mfano sisi Tunzaa tulizungumza na watu, nazo video mpaka leo, tulizokuwa tunawahoji na maswali nilikuwa nayatuma, na unaona kabisa wazo nililokuwa nalitaka mimi likaanza moja moja, yani kidogo kidogo lina evolve, wanaliongezea, wengine wanatoa hiki wanaweka hivi, kwa sababu ukitaka wazo lako likue, waruhusu watu walichezee.
Evolve, yeah.
Hamna mawazo yanayokuwa kwa mmoja tu analilimit.
But that's the hard part here.
Kigumu mno.
Yeah.
Yani kwamba you are breaking my idea, like who do you think you are?
Yeah.
Yani you can challenge me.
Yeah.
Wengi hawawezi.
Yeah.
Waruhusu watu wa poke into this idea, waache watengeneze holes, kwa sababu your job now is to build sasa huku una cover hizo nini, hizo area. Sasa wengi hawawezi, ndio maana unaona watu wanaogopa, mimi nikiweka idea yangu wataiba. So you think ukibuild startup yako wataiba? Funny guy. He's like, mi idea yangu wataniibia sijui ni na nini. Yeah, lakini hata ukibuild si tutaiona.
Yeah.
Kwani tena tunaiona ikiwa sasa katika ile full nini
Full
Yeah.
imetokea sasa.
version.
Ambao tunaweza tukakopi tukapaste.
Ikawa rahisi zaidi. Kwa hiyo ukisema kwamba oh, mimi niko protective na my ideas, which najua ni story kubwa sana.
Yeah.
Jamaa ameniibia idea yangu. Ideas are not unique, they are not special. Tena dunia hii ya AI, nenda tu kwenye ama chat, nini, ChatGPT, andika sijui idea nzuri kwa ajili ya startup ya Tanzania, atakuletea mawazo sijui hata 10,000.
List kibao. Yeah.
Mchawi ni kwenye kufanyia kazi wazo lako sasa lije pale ndo kwenye ugumu pale pale kwamba bwana mimi nataka nitoe meza kama hii, how do you perfect it itoke kama hivi smooth isiwe na nini.
Yeah.
Pale ndo pagumu, pale ndo panapohitaji sasa dedication, ujue uwe na hizo skills kwamba kubuild software sijui kama hauna, uwe na pesa ya kumlipa nani developer au software engineer akutengeneze nini software yako.
Nadia, do you, katika experience, I mean, you see people, right? And katika sessions zako, I know unaongea na wanaume pia. And I know challenges, financial challenges na nini, vitu ambavyo you've met clients ambao wanayo mambo. You know, we've said that in the past episodes. I'd like to know upande wa businesses, right, in general. How much of them, or how much has businesses not prospering zimekuwa big source ya mental health challenges kwa wengi?
Oh, it's a huge stressor. Kwa sababu ukifikiria aspect ya maisha, financial, like it's like a piece of pie or a pizza, and aspects of our lives are the different pieces. Na inategemea sasa personally, for me the piece of financial stability and safety, maybe that's two slices, maybe for you it's one, or for the other it's three. Si ndio? So it's a big source of mental health struggle, kwa sababu hata ukiangalia tafiti, nchi ambazo watu wanapitia changamoto za afya ya akili au continent ambayo changamoto za afya ya akili ziko juu sana is our continent. Why? Poverty.
Poverty.
Poverty from individually to poverty on an institutional government level. Kwa sababu ukiangalia other countries kuna benefits. Mimi naweza nikawa sina kazi lakini nalipwa kila mwezi na serikali to sustain me. Our healthcare is free, education is free, na shule ni nzuri.
So the basics are covered.
The basic needs are covered. Hata kama sina ajira au sina kipato. But in our country, nani hapa anapata benefit From anapata income kila mwezi serikalini.
I'm just a startup.
You know, hamna. Right? Hamna.
What do you know?
Si ndio?
Yeah.
A lot of our basic needs are not being met.
What do I know?
Na hiyo inakwambia nini? Inakwambia kwamba finances play a huge role. Kwa sababu yani dunia tunayoishi, unfortunately or fortunately, pesa drives a lot.
Kubwa sana.
Even our basic needs, tunahitaji pesa ku meet, ku pay for a roof over our head. We need pesa to eat. We need pesa to utilize healthcare. Right? Dawa hizo tunahitaji pesa. So it forms a big part of people's mental health struggles.
Yeah.
Kwa sababu if now I can't meet my, even therapy, because I've had clients who said, "I need to see you, but I cannot afford to."
Wow.
Now, ultimately, this is how I also make my living. So this is how I protect my own mental health.
Yeah, you have bills to pay.
And so now I can't see you for free pro bono.
Yeah.
So sometimes I find ways to see, like, what can we exchange? Is there a service you're offering that I can utilize so that then I don't pay you and you don't pay me, but you get the therapy, I get the service.
Yeah.
True.
So you just find other ways to help, right? But imagine hata kwenye that point, unajua I'm going through stressors na nahitaji support to help me, lakini I can't even afford the support. And obviously our national insurance does not cover psychotherapy. Insurances, you might have an insurance. Hailipi psychotherapy. You do not get reimbursed. And this is, I'm sliding it into all the insurance providers in the country.
Yeah.
But this is an essential basic need ambayo sasa mtu unajikuta if it's my startup, my startup is not going well, or kuna hizi changamoto, hatuelewani humu ndani, and I'm stressed out, and now my brain is thinking about these problems and I can't think about my business and how to grow it.
Yeah.
It's a stressor. Stress is the source to mental health struggles. If I can't afford to go see a therapist or a counselor or someone, then nazidi kuenda huku. Right?
Yeah. So
Yeah.
Yes.
Unu, I know we got to wind up, but I'm interested here. I want to talk more about the moment that you had to, ilibidi uache kazi and then ikabidi ufike huku and you had to explain it to the family na vitu kama hivyo.
Yeah.
But I want to know the response ya family ilikuwaje the moment Tunzaa started to be something. Again, I'm not saying it's a success, maana umeniambia mafanikio tusizungumzie.
Yeah.
And it's very subjective.
Basi ndio maana nimekuwa very careful with what I'm saying.
Subjective. Yeah.
The moment walipoona kwamba oh okay, kumbe this is something, kumbe this probably this was the vision.
Yeah.
Talk to me about the reaction. Ilikuwa ile tulijua. Au it was more like oh kumbe sio chizi kabisa.
Kumbe sio chizi kabisa. Na can I start na point ya msingi sana ya Nadia alisema, na nigusie tu kwa waanzilishi wa startup.
Sure. Please, yeah.
Nadhani moja ya vipindi ambavyo wanakuwa na msongo mkubwa wa mawazo ni unapohitaji kufanya fundraising. Yeah? Kwa sababu now your ego has to be really low, nenda kaombe hela. Yeah, sababu fundraising is basically that. Jamani, mimi na wazo langu, nipeni hela, nikifanya hivi hivi na hivi tutapata hela, tuta share. Hiyo ndo fundraising. So now imagine unatakiwa ufanye vikao labda na watu zaidi ya 500 au uwa reach out, and out of these unaweza ukawa na list ya watu kama 100 hivi, wanakuambia na fund startups Africa, Africa, Africa. Wewe unaona kabisa mimi na vigezo vyote, yani traction ipo, watumiaji nao, social media wanaonekana kwa sababu si watu wanaongelea, lakini una reach out watu 100, watu wanakuambia hapana, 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 hapana.
Yeah.
100 wote wanakwambia no.
Watu wanakuambia ni kawaida sana kwenye startup kwa sababu wengi wanatafuta fundraising.
Ah.
Umeelewa sijui? Unakuja kupata labda fund kidogo, labda umepata labda tuchukulie labda mtu kakupa labda milioni 50, weka kwenye biashara yako. Hiyo hiyo milioni 50, uliahidi kwamba bwana, hii nikipata kiasi fulani, kwa sababu ni rahisi kuona marketing inatibu matatizo yako until ukiwa na hela marketing. Ndio unajua kumbe tatizo sio budget.
Yeah.
Umefanyia kazi idea zako hazija hit ulivyokuwa una expect, which is such a case kwenye startup nyingi wanafanyia kazi, and then naposema wafanyia kazi watu wanakesha, lakini bado zinafanya nini? Zinafeli. Msongo wa mawazo unazidi kufanya nini? Kuongezeka. Kwa nakubaliana na Nadia kwamba especially muhimu sana zaidi kwa wafanyabiashara, kama haufikia yale malengo yako inaweza ikakuumiza sana, sababu wengine mitaji wanakopa mzee. Kwa unakopa hela imetumika bahati mbaya kwa sababu yoyote, inaweza kuwa umeimport vitu vimeharibika au nini chochote, sababu can be anything, yeah?
And then hela bado unatakiwa kuirudisha uilipe, au kama ndo ulichukua kwa investors, sasa utawaambia nini? Maana ni rahisi kuonekana ni mwizi au tapeli au muuni kwa sababu
Yeah.
Mm.
hukufikia nini kwenye malengo yako. Na itakufanya nini wewe maisha yako ya mbele ya baadaye? Je, utakuwa na confidence ile ile ya kwenda mbele za watu ukaambia bwana mimi na wazo 1 2 3 na feli na ulishai kufeli, sijui umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Sawa. Sasa swali la pili, nini kilichotokea kwa ndugu baada ya kuona nini Tunzaa? Yeah.
Tunzaa ni kitu
Cha kwanza watu namba yako ipo inapatikana.
Unagundua watu wana namba yako wanayo.
Watu kama namba yako wanayo na wakikuhitaji watakupata.
Mm.
Wow.
So nilianza kunotice watu ambao normally hawawasiliani na mimi wanaanza kuwasiliana na mimi. Hiki kitu nilikiona, sawa.
Mm.
Lakini pia kwa sababu ni tricky, wewe unaweza ukaona kwa watu ambao hawaelewi media inavyofanya kazi, sio kila mtu kama Kingamkono hapa anahojiwa kwenye nini nani Men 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 podcast, so manake nimetusua.
Yeah.
Lakini kwa watu wengi wakiona ule jamaa mzee yuko Mwananchi, sijui gazeti gani, sijui kaenda kuhojiwa huku, sijui channel gani, oya jamaa atakuwa anapiga hela balaa.
Mm. Unaona?
Sio kesi hiyo.
Nacheka kwa sababu tumefanya that episode. Nadia knows the story. We did an episode with American Corner with the US Embassy.
Yeah.
I got a call. Mwanangu mshatoboa.
Mshatoboa, exactly.
I'm like, oh my God, I'm still spending money to do this.
Yeah. And exactly. Lakini pia they wish you well.
I know,
Yeah.
Yes, yani sio kwamba
yeah.
Yeah.
anakufanyia vile kwamba anaona no, wanakutakia nini heri kwamba da bora sasa hata blow mimi nda pa kujishikiza.
Mapema.
Lakini sasa akija akikaa na wewe kwenye reality tunaambia yes, ile kwanza ni moja ya mbinu sisi za kufanya nini, kukuza platform yetu, jukwaa letu, watu walitumie.
Mm.
Mimi nisipozungumza kwenye vyombo vya habari hamna mtu ambaye pengine atatumia nini platform yetu. Kwa hiyo unahitaji kufanya ile ni part ya kazi, lazima umueleweshe.
Mm.
Cha pili unaambia sawa, nafasi zipo, lakini sio kwamba kwa sababu nafasi zipo manake hauto sweat. Kwa sababu tusipo sweat hizi nafasi hizi ambayo wewe umeiona sasa ume reach out na yenyewe itafanya nini? Itapotea. Kwa mimi nilichokiona ndio hiyo mawasiliano yakaanza kurudi, mengine unafurahia kwa sababu ndugu zangu wananikumbuka na nini na kitu hicho, anaanza kusema okay safi, ni jambo zuri.
Mm.
Mengine anakwambia kabisa, bana tuna nini, tunafurahia, tunakuona na nini. Kwa ni jambo zuri, lakini kwa mwanzilishi wa startup nadhani katika nyakati ambazo unatakiwa kuwa makini nazo sana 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 ni nini kinakutokea baada ya mahojiano. Yaani hiyo ndo uwe nayo makini kuliko yote, sababu ni rahisi kukupanda kichwani ukafikiria kwa sababu mimi naitwa kwenye mahojiano then mimi na umuhimu fulani.
Mm. Mm.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukaishia kuwa unakimbiza mahojiano badala ya mauzo kwenye exactly.
By actually doing the work.
Kama ndo mahojiano yanakupa zaidi mauzo, well,
Go ahead.
Then yeah.
endelea, go ahead by any means, please do not stop.
Jua sifuri yako.
Jua sifuri
Yeah.
Jua sifuri yako.
yako. Ila lakini kama kazi yako sasa inaanza kutetereka kwa sababu mwanzilishi we unadunda tu kwenye media kama umerelease album.
Yeah.
Sorry to say this, lakini kama ikuongezei chochote utasafa, kwa sababu mpo kwenye media mnajua
Yeah.
Yeah, yeah, 100%.
content is content. Nyingine tunatumia kama ku fill up na nini, content is content.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo if you don't pay attention ukafikiria kwamba bwana mimi ndo nishatoboa, lakini akaunti yako haina uhalisia, msongo wa mawazo utakuongezeka zaidi, kwa sababu sasa utaanza kuwa na mgandamizo, pressure ya kuwa na muonekano ule.
Mm.
Sasa wewe si mtu wa media, mtu wa media unakulaje boda sasa?
Yeah.
Wewe mtu unaojua unapandaje boda?
Yeah.
Umenielewa? Yani
Na lazima muonekano wako uendane na kile
utataka uendane
Yeah.
watu wanachokiona, ingaje uhalisia wako unaujua mwenyewe.
wanachokiona. Sasa hiyo itakuumiza. Ndio maana jua sifuri yako. Sifuri yako umekuja kwenda kuhojiwa kwa miguu, rudi na miguu, haikubadilishi.
Mm-hmm.
Alafu epuka kufikiria kwamba kila anayekuona anakujua. Ego hiyo itakupanda kichwani. Wewe unaanza kubehave a certain way, kumbe umechafuka hapo, una nani kunguru kafanya watu wanakuangalia, wataka kukwambia, unaona si jamaa kila saa, jamaa anacheki cheki kila saa.
Yeah.
Mzee unanania kunguru hapo, uchafu umechafuliwa, mtoa.
Yeah. Yeah.
Sole sole, sole bro. Inakupanda kichwani. Muhimu kukumbuka kwa nini media ilikutafuta, kwa sababu ulifanya kitu kizuri kwenye kazi yako.
Mm.
Rudi kwenye kazi yako, rudi kwenye sifuri yako, kafanye kazi.
Mm.
Ukifanya kazi watakuita wengine na wengine na wengine. Ngumu kumwambia mtu kwa sababu kila mtu sasa anampa attention.
Wewe ukienda kuongea, hawa haters hawa washaanza. Sasa ile hamna mtu mwingine anaweza kukustua. Ile the pinch me moment ile sasa wewe ndo ujipinch mwenyewe kujiona kwamba hii ni reality au sasa hapa yani inabidi sasa unashindwa kutoka nje kwenda kufanya mishe kwa sababu una hela ya nini ya Bolt.
Yeah.
Bolt.
Sasa si mtu wa media tena, tukuoni tena, nakuona kwenye nini bodaboda tena, rafiki yangu anaambia Kingamkono siku hizi unakula bodaboda sio nini, isikupande kichwani.
Yeah. Yeah.
Media watu watakuongelea, ukipoteza umuhimu na wewe wanaacha kunani.
They stop. The next, yeah.
Hiyo ndo muhimu sana.
They'll always pick the next big thing.
The next,
Yes, of course, yeah.
Oh wow. Oh wow.
yeah.
So as we're winding up, right?
Yes.
It has been a very interesting conversation. I gotta do a quick fire question. I'm loving this thing.
Yes.
Quick fire question.
Yeah.
One, something you're most proud of.
What am I really proud of? I said, we always do these questions, Michael, prepare me. I was like,
No, there's the reason that's a
That's why they are,
I
quick fire.
yeah.
They're called quick fire.
know, yeah, quick fire question.
Yeah.
What am I proud of? Kitu gani ambacho niko proud nacho?
Random. Yeah.
Kama mimi mtu binafsi, si ndio eh?
Of course. Of course, yeah.
Kujua kwamba yani nina uwezo wa kupick topic yoyote au kitu chochote nikajifunza nikakijua mpaka nikakifanya. I'm really proud of that, kwamba najua kwamba tofauti yangu na mtu anayejua sana ni ujuzi.
Amazing.
Kwa hiyo naweza yani mimi nikisema na commit sasa nifanye kitu fulani, yani nadhani hiki ni kitu ambacho niko na proud nacho sana, kwamba ni leo nikisema nitaingia kwenye labda fani fulani ambayo inaniruhusu kwa muda huo kuipractice sijui na kuifanya vipi, nikiingia nikiamua kucommit mimi ninakupa 1000% and I will get to that point and I'm really proud of
Mm. Mm. Amazing.
Mm.
that. Yeah.
Who's Unu in one word?
One word. Well, Muinua is right in my name.
Muinua.
Yeah, that's the meaning of Ng'winula, by the way.
Ah, Muinua. Yule ambaye anaitoa kitu hapa anapeleka hapa.
Yeah.
Anakinyanyua.
Oh, wow. Wow.
Don't check my ego. Umenipa jina moja tu, neno moja tu.
It's okay.
Yeah, that will be that.
That's okay. It's okay.
Yeah.
It's okay. I'm gonna keep humble. So, another thing, the fondest memory you have with your parents.
Yes. Fond.
Fondest, yeah, fond.
Yeah. To yani kwamba ile ambayo like I'll hold this.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So with my mom, kwa upande wa mama ni ile nilizungumzia wiki iliyopita kwamba mi mama aliniruhusu ku explore knowledge tofauti bila kunizuia.
Yeah.
Kwa hata nilivyokuwa naambia mama mimi napenda kurap, her reaction was to buy me rap albums.
Mm-hmm. Wow.
Yes, aliniambia sijui na interest na computer, ikawa nini computer. So kila nikikumbuka kwamba mama amenipa nafasi, sababu huoni kama ni privilege mpaka ukiwa mtu mzima
Yeah.
Yeah.
kwamba yo kumbe kuna watu walikuwa wanataka kujifunza afu walikuwa hawana hiyo nafasi. Kwangu mimi ninachokumbuka zaidi ni mama anavyoni encourage, na hii sio peke yangu, hata kwa wadogo zangu. Sio anapenda muziki atatafutiwa, na sio kwamba mama alikuwa na kila kitu, hapana, lakini atajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, atakutafutia iko kitu ili sasa ukakomae na art yako.
Mm.
Kwa niliposema napenda kuchora, nilipelekwa kwa Ernest Mtaya Art Youth pale Bunge.
Mm.
Kwa hiyo nikawa napata extra classes za kupaint, that's why na paint.
Wow. Yeah.
So hamna kipaji.
Yeah.
Ni ujuzi ku practice.
Yeah.
Kwa kwangu mimi.
You've worked for it, yeah.
Yes, yeah. Kwa mama yangu ndio hicho. Kwa upande wa baba yangu, baba yangu amefariki, sikupata nafasi ya kukaa naye muda mrefu, lakini aliwahi kupata matatizo, and then akaniambia tuonane.
Mm.
So you can imagine tulikuwa inakuwa na mazungumzo ya muda mrefu, yeah?
Yeah.
And then this one time tukaongea for hours, yeah? And this is the memory that I hold dear. And then mind you, sina interaction zaidi ya 20 kati yangu na yeye. Yani if I recall yani idadi zile mazungumzo, so to me this was a very interesting conversation because hatukukaa normally, tulikuwa tunakaa tunafanya nini, ila tulitembea.
Okay. Yeah. Yeah.
And yani sasa kwenye kutembea ndo naanza kugundua kwamba yo, even though this man like sikukaa naye muda mrefu, lakini na vitu vingi sana ambavyo niko kama yeye, kuanzia sijui ninavyotembea, ninavyofanya nini, which is so funny kwa sababu now my son is exactly the same.
Which was gonna be my next question, by the way, between Unu the son Unu the big brother, Unu the dad.
Yes. Yeah. Yes.
What's the difference between these three?
Kwanza kama baba ni baba mpya, kwa hiyo kwenye uzoefu wa asante, mwaka mmoja na
Congratulations. Mwaka mmoja na trust me, you learn every day. Mimi na mkubwa na miaka 8 mpaka kuna vitu najifunza upya.
every single day. Yes, yeah.
Congratulations, man.
So kama baba kwanza I thought I would teach my son. Lakini kama baba sasa hivi nagundua I'm learning loads from my son. Like hata kuna habits ambazo ninazo sikuwa najua nina hizo habits.
Yeah.
Sikuwa na, yani kwa mfano nilikuwa namwangalia mwanangu alivyokuwa anaanza kutembea. Nasema, huyu bwana anatembea mguu wa kulia ni kama anauinua hivi. Namuuliza, hivi na mimi natembea hivyo? Yep.
Wanaokujua wanakuambia yep.
Wananiambia, yep, unatembea exactly kama mtoto wako.
Yep. Yeah.
And then you are seeing that and it's like, okay, so kitu gani kingine ambacho nilikuwa nafikiria mimi ndo nitakuwa na jukumu la kumfundisha yeye. Nope.
Wow.
Yeye ananiambia, yani bila kuongea, bila kufanya nini, ananiambia bwana, baba, huyu ndo jinsi ulivyo.
Olivia.
And so naona ile imprint ya my characters ambao na define ni mbaya ni nzuri, anayo yeye tayari anayo. Kwa hiyo kama baba nimekuwa mwanafunzi sasa. Nimeanza kujifunza, yani najigundua mimi katika level nyingine kwamba okay, so aha, ndo nilikuwa hivi utogoni, nilikuwa hivi, nilikuwa hivyo.
Amazing.
As a brother sasa nina wadogo zangu mimi pia, lakini pia mimi ni mdogo kwa dada yangu na kakangu. Kama kaka ni sio rahisi pia, kwa sababu upande wa mama mtoto wa kwanza.
Yeah.
Umeelewa? Kwa na wadogo zangu ambao mimi wanafanya nini, wananitegemea. So kama kaka una jukumu la kuwafanya nini? Kuhakikisha unahakikisha labda wanakuwa katika njia fulani, wamenyoka, wamefanya. It's not difficult kwa sababu siblings hakuoni wewe.
Wewe sio mzazi. Wewe ni sibling.
Yes, yani yule authority figure unaojiwekea, you don't have it.
Huna. You don't have it.
Wewe huna hiyo kitu.
As much as you want to have it, you don't. You don't. Wewe sio baba.
Yeah. Kwa hiyo nimekuwa nikistruggle na kuwaje marafiki kwao, at the same time nawaongoza.
Yeah.
No, ichagua moja. Huwezi kuwa na vyote. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kustruggle muda mrefu, sababu mnazinguana hadi hamuongei, bwana kama vipi poa tu, kama vipi nikaushie, and then sababu nyinyi ni ndugu, mtaongea tu, mnaanza mnaongea tena.
Yeah. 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 Don't get it.
So sasa hivi nimebadilisha wajibu wangu, nilikuwa rafiki tu.
Yeah.
Wakinihitaji wataniambia, wasiponihitaji, kwa sababu tena sio mimi tena.
Yeah. Yeah.
Mwanangu pia anahitaji mjomba, shangazi, sijui baba mdogo.
It's true.
Kwa hiyo it has nothing to do with me anymore. Mimi nina jukumu tu la kuwa kaka.
Yeah.
Kwa na as a son nadhani sasa mama ndo au walionilea watakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kufanya nini, ya kuzungumza, kwa sababu as much as nataka kusema as a son mimi sasa niko vipi, lakini uhalisia wewe hujijui, wewe unajiona una live freely, unajua tunakuwa binadamu, tuna malengo yetu, unaona kila kitu bwana, hiki mimi ndo kwangu muhimu muhimu, lakini mzazi anakuona wewe dunia tofauti.
Yeah.
Na nasema hivyo kwa sababu sasa hivi naanza kumuona nini mwanangu, naanza kuelewa kumbe mama ndo nilikuwa namletea fujo hivi.
Yeah, naanza kumwona mwanao. Yeah.
Yani unaanza ku realize hii kumbe mimi nilikuwa ni tatizo hivi.
The funny thing, I have two girls on energy vibaya mno. Sasa siku hiyo bi mkubwa amekuja nyumbani, mimi nilikuwa nimesafiri. Nikaa naambia, yaani umekutana nao watoto watundu vibaya mno. I don't know where they get the energy from. Mama akacheka sana, really hujui?
Hujui.
Kabisa yani, kabisa.
Kabisa.
Unasema hujui. And then nikasema, yeah.
Unafikiria una realize, yeah.
Nadia, what we again the same question, like as we are winding up, kama mtu ametusikiliza akaamua you want them to pick one thing from this conversation we've had, what would that be?
Nahisi maybe one or two, but the first one ni know your zero, right?
Hiyo sifuri yako, yeah, no,
Jua sifuri yako, like jitambue mie privilege zangu ni zipi, what are my weaknesses, what are my strengths, right? Alafu cha pili, to try and, because as Unu said,
Unu said, yeah. Unu.
Uno.
Unu, sorry, not
That is okay.
Unu is a rapper.
Uno, I know. As Unu said, right?
Yeah.
We learn through the mistakes.
Unu is a rapper too.
Exactly.
Thank you, thank you. Yeah.
We learn through these mistakes, sindio? And as someone starting a business or starting something, anything, unajifunza kupitia, yani you learn by making a mistake. Failures are lessons, right? They're blessings. So, lakini ukishajua sifuri yako, unajua sasa wapi kuminimize mistakes that are unnecessary ambazo zitakuset back sana. So I know you said try to minimize the amount of failures, but I believe Take that, and then how can you do that is through kujijua.
Yeah.
Ile sifuri yako unaijua, okay, mi weaknesses zangu hizi yani what do I do to make them strengths, or how do I accommodate that weakness? Ni inaweza ikawa ni strengthening the strengths that I have, or learning so that this weakness is no longer a weakness. And that's how I believe unaweza uka minimize the amounts of unnecessary mistakes that you cannot afford to make.
Yeah, amazing.
Yeah.
Amazing. Unu.
Yes.
That's
Again, the same question, like if there's one thing you'd like people to leave you either on a startup or in the ecosystem na vitu kama hivyo, what would be one thing ambao ungependa they take from this conversation? I know the first one you said know your zero.
Yes, yeah, I can't use that again.
Nimekumbusha. Na je, samaki anajua kama yupo kwenye maji? This is just me throwing.
I'm running out of phrase, I'm free. Kwa mimi naweza nitakachowashauri, hatujakigusia sana, lakini ni jinsi ya kutatua matatizo. Yeah, na usiache.
Last time ulisema usi outsource sana.
Yes, usi outsource sana.
Yeah.
Huwezi kutatua matatizo kama ngekewa. Ngekewa bahati.
Bahati.
I was about to ask.
We saw macho yako yalivyoshtuka. We got you. Yeah.
Yeah, yani na hii imekuwa kama ni akili ya vijana wengi. Hata mimi nilikuwa mwathirika wa huu namna hii ya kufikiria ya kwamba bana, ukiwa na issue unajua ile jamaa na nature yule, unajua yani umezaliwa naturally una akili. Matatizo mengi yanaweza kutatuliwa endapo unajua tu namna gani ya kutatua matatizo. Kwa hiyo mmoja nitakachoachia tu watakaosikiliza, kama mtaweza kusoma, someni hata jinsi ya kutatua matatizo kwa kufuata first principle approach, ambapo hii inakwambia ili utatue tatizo inabidi ulielewe, yani ulivunjevunje katika udogo wake, yeah? Katika udogo wake, alafu ukishajua kinachosababisha tatizo kile ndo kakiaddress. Sasa ni kubwa, siwezi nikaimaliza sasa hivi, lakini ukiwa na nafasi hebu angalia mitandaoni first principle approach, wanaitumia watu wa fizikia zaidi. Kwa hiyo hicho ndo nitakachoachia, jinsi ya yani jua jinsi ya kutatua matatizo, na moja ya njia ambazo unaweza ukatumia zipo nyingi. Moja ni njia ya kutumia ni first principle approach.
First principle approach.
Yeah.
Nadia usually anasema you go, you ask yourself 5 whys.
Yeah.
Why this? Then why? Then another why.
Why this?
You keep asking that till you get to the core of the issue.
And what and how and where and when.
And then, yeah. And then, yeah. And then when you talked about mistakes, you just reminded me of another Jay-Z line. We actually said, I will not lose, for even in defeat, there's a valuable lesson learned, so that evens up for me.
Yes.
And I've used this line before, guys. So please, please, please. Tunajaribu kusema ni kwamba information is out there. Get as much information as you can. Speak to Unu.
Yeah.
Tafuta wengine ambao they've made it, or you feel like they've made it, or they're in the process. There's always somebody who knows more than you. There's always somebody who's...
Yeah, there's always opportunities to learn.
There's always opportunities to learn.
Everyone can teach you something.
Yeah.
Even a child.
It's true. It's true.
Yes, yes, apparently.
Even a child can teach you something.
And the bottom line is we want, one, tunataka watu wafanikiwe. Two, tunataka watu wafanikiwe with their mental health intact.
Yes.
You know, this is the essence of us actually having this conversation.
Yeah, exactly.
Need be, talk to people like Nadia, therapists to Apple, counselors, njoo ongea nao, find help. If unaona Nadia hawezi kusaidia, unahisi hawezi kusaidia. By the way, she knows about startups too. She started Mind Matters.
Yeah.
So she knows the struggles and she has a very interesting story of kufika hapa alipofika. So talk to Nadia, talk to Unu. You know, they know more.
Karibu.
And they've lived there.
Talk to Michael.
Talk to me. I'll direct you to this too. So please, yani, find help, find help.
Yeah.
And Dumbledore, kama wote mmesoma Harry Potter, the books, I'm a big fan.
Yeah.
Harry Potter ni nani?
Eh?
Harry Potter ni?
Tulie.
Anakuzingua.
Anazingua, achana na. If you've read the books, the Harry Potter, I think, I don't know, was it the Order of the Phoenix or one of those series?
Yeah.
The one, you know, I think Dumbledore had a style. So you when you can get Harry Potter, while you some of it up, they know who Dumbledore is, right? He was an amazing guy. And in Minnesota, he had a style. But then there's one place we actually said, help will always be provided in Hogwarts for those who ask for it.
Yes.
Yeah.
And then, of course, he disappeared, you know, with the Phoenix took him. I think that was an amazing, that was such a gangster move.
Yes.
But the context ni kwamba there's always somebody who's willing to help as long as you're willing to reach out.
Yeah.
You know, so you don't have to think kwamba you have to figure it out all on your own. Kuna bros waliotangulia, kuna sisters waliotangulia. So if you're into startup na Talk to people. Yani they'll help you out, watakupa blueprint, watakupa map ambayo it will make you, itafanya chance ya kufanya kuminimize the number of mistakes.
Yeah. Yeah.
Riski
I mean,
Yeah.
zako
yeah, man.
I like that.
kupunguza, yeah.
My brother-in-law always tells me, if you don't ask, you won't get.
Yeah.
So it's definitive.
You won't get.
So if you don't ask for help, you'll never get it. If you don't ask for direction, you'll never get it. If you don't ask
Amazing.
Yes, yeah.
how things are done, you'll never know.
Yeah.
So just ask.
Yeah.
Alafu cha msingi hapo hapo, you already have no as an answer.
Yeah. Yep.
Yani that's
Yes,
I mean, that's, yeah,
guaranteed.
exactly.
Yeah.
so what's the worst that could happen?
So any other answer is good.
It's good.
Yes.
So yani wewe kabla hujaomba ujue tayari ushaambiwa hapana. So usiende, yani hapana unalo
Amazing.
If you don't ask,
hiyo.
Yeah.
exactly.
Yeah, so yeah.
Amazing, amazing.
Yeah.
I think tulikutana last time, I think kwenda kuongea na Majay. I was like, you remember tulikutana, I think EFM. Kulikuwa kuna event moja ilikuwa inafanyika pale, yeah.
Yes, yeah.
And I was like, yeah, what's the worst that could happen? The worst that could happen, they say, he'll say no, but the
Yeah.
No.
best that could happen, could say, talk to me, give me
Yeah.
Exactly.
a call. Here's my number. So, yeah.
Or no, I'll think about it.
Oh no, I'll think about
Yeah.
No, here's my number.
it. Yeah.
Exactly. But if you didn't make that step, it would have been an automatic no.
Yes, yeah, you never know. Yeah.
We gotta plug into Tunzaa. How do people
Yeah, sure.
Yes.
download and get it, and how they make the most of it?
Finally, the reason I'm here.
You know, make sure you cut this part out and it goes out there. Yeah? We'll even use paid ad for this. Yeah.
Sawa. Kwa ambao mnasikia mara ya kwanza au ambao mnaifahamu Tunzaa, Tunzaa ni jukwaa ambalo tumelianzisha kwa ajili ya kuwawezesha Waafrika wa kila siku kuweza kufikia tabia chanya za kifedha.
Mm.
Yeah, hii ndo sababu ya nini positive financial habits. Na sababu kubwa ambayo tulianzisha Tunzaa ilikuwa ni changamoto za sisi, marafiki zetu, ndugu zetu kushindwa kufikia malengo ya kifedha anayojiwekea, whether ni kununua sijui mic kwa ajili ya podcast, whether ni kununua sijui kwenda kusilipia kozi au kitu chochote. Na ni watu ambao walikuwa wana kipato sio kikubwa, lakini kipo. Kwa hiyo Tunzaa inakuwezesha kulipia bidhaa mbalimbali na huduma mbeleni tutazirudisha tena tulizikuwa nazo, kwa kulipia kidogo kidogo kwa kudunduliza, kwa maana ya kwamba sio mkopo.
Mm. Yeah.
Unakuwa unalipa, kama unahifadhi, ukimaliza kulipa ndo unapata nini? Bidhaa yako.
Bidhaa.
Na tumekuwa Tanzania tangu 2021. Tuna watumiaji zaidi ya 90,000 wamefika sasa hivi.
Wow.
Yes, tuna wanunuaji wanaolipia bidhaa zetu. Ukitaka kuipata Tunzaa unaweza kupakua kutoka kwenye Google Play au Apple App Store, au unaweza kwenda kwenye website yetu ya shop, shop.tunzaa, Tunzaa, kama hii hapa Tunzaa .co.tz.
Kama t-shirt yake hapa. Exactly. Yeah.
Lakini pia kwa watumiaji wa mtandao wa Vodacom wenye M-Pesa, tumeingia ubia na kampuni ya M-Pesa, kwa hiyo pia Tunzaa inapatikana ndani ya application ya M-Pesa.
Okay.
Tuna malengo makubwa, kwa hiyo tunawakaribisha sana, mtupe mawazo yenu, tu criticize kama huduma yetu ipendi, umeletewa bidhaa yetu box limeharibika. Mimi niko open kwa social media, ipige picha iweke.
Yeah.
Utakapotuambia ndo tutakapoboresha nini huduma zetu. Kwa hiyo karibuni sana.
100%. 100%. That's it, guys. Ukitaka kuwasiliana naje ni @MindMattersTZ on Twitter, @MindMattersTZ slash no Twitter X.
X.
I god damn it, I gotta change this thing. Tutafika lakini. Mind Matters TZ on X, Mind Matters TZ on Instagram.
It's
There's the link kwenye bio ambayo itakupeleka kwenye website yake, and then you can book a session na kufind means ya kuweza kuongea naye. Lakini @Men The Podcast on Twitter /X, TikTok, Instagram, Facebook na popote pale.
we're all over.
We are all over. There's the link kwenye one of any of our bios.
Yes.
Itakupeleka either YouTube, Apple Podcast, Spotify, Audiomack, Boomplay, Google Pods. Na same, I mean, good Google Podcast wamehamisha sasa, wanahamia YouTube Music. So we are setting that up. Good Pods na any other spot ambao unaweza kutumia kusikiliza podcast. Remember to subscribe, share, give us a rating, you know, give us a comment, send us a DM, anything.
Yes.
You know, it's a community for all of us, man. So thank you for tuning in. Thank you kwa kusikiliza hii ya leo. Till next time, peace.
Peace.
One more. Is that camera recording?
It is.
Yeah, nikiamua kuchana kwa Kiswahili itakuwa rewarding.
Yeah!
Uh-huh.
Yeah, keep going is very going.
Heshima kwa ramani na heshima kwa startup zipotupa ramani mpaka leo nala.
Uh-huh.
Yeah.
Startup ngumu kutoboa, so utakiwi kuwa fala.
Hey, hey. He was about to bring OGK back. OGK was my rap moniker, original gangster killer.
Yeah.
And then, yeah, it was.
That was dangerous.
Guys, peace.
Hapo asante.
Peace.
Live. You're listening to Live with Men, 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 the podcast.